Kweli beseni nakuaga mboga zimejaa.
Nakuwa fungu 40.
Fungu 40.
Lakini sasa hivi
Umeondoka saa ngapi nyumbani?
saa 11.
Saa 11 alfajiri. Jamani, hapa tumemkuta bibi yetu huyu. Yeye anauzaga mboga za majani, lakini hapa sasa hivi tunaenda kwake ili tujue maisha ambayo anaishi nyumbani kwake, maana nimeamua maisha anayoishi nyumbani ni magumu magumu sana. Kwa hiyo tupande gari hapa tuende mpaka kwake tujue anapoishi ni wapi. Tumefika Kinyerezi stendi. Sasa hivi tunaenda kwa Majoka ndo anapokaa bibi yangu. Kama unamuona yeye ametangulia mbele kwenye pikipiki ya mbele, si tumepanda pikipiki ya nyuma huko. Jamani, tulipotoka ni mbali, ni mbali zaidi, yani ni mbali. Bibi, ndio unasema huku unakujaga kwa miguu?
Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka huu uliokusha juzi,
Tangia mwezi wa kwanza mpaka ulioisha juzi unakuja kwetu kwa miguu.
kwa miguu kwenda na kurudi.
Mbona mbali hivyo? Mbona mbali hivyo sasa?
Ndio hivyo ndugu yangu, nifanyeje?
Pole bibi. Pole pole. Huyu mjukuu wako? Mara ba jambo. Kaja kumpokea bibi. Unaitwa nani? Fatuma. Jamani, tunaenda nyumbani kwa bibi. Safari tuliotoka ni ndefu mpaka nikamuuliza bibi ndo nakaa huko, akaniambia ndo nakaa huko. Ndo nyumbani bibi hapa. Huu ni mfereji wa maji. Ina maana mvua ikinyesha maji yanajaga.
Hidaya njoo.
Tumefika nyumbani bibi yetu ni
Kakako yuko wapi? Imamu.
Odi.
Imamu hayupo?
Jamani, hapa ndo bibi yetu anapokaa. Hii ndo nyumba yake. Unaona kama hapa kuna mfereji huu mkubwa tu. Na hiki ndo chumba chake. Anakaa na
Eh.
kibanda chako hiki.
Nimejani baba, mimi nachoka
Mtazamaji wa DTV, nimefika sasa nyumbani kwa bibi baada ya kuonesha safari zote ambazo tumetembea. Nimekutana naye barabarani, tukakuja tukapanda gari pamoja, tumekuja mpaka kufika nyumbani kwake. Ni mwendo kidogo kutoka pale stendi Kinyerezi, mpaka kuja huku panaitwaje?
kwa Majoka.
Kwa Majoka. Ni mbali kidogo, lakini bibi yangu anasema yeye huwa anatembeaga kwa miguu kutoka kule stendi mpaka hapa kwa Majoka ndani ya miezi 12 yote, yani mwaka jana wote huko yeye anatembea tu. Sasa nimefika nyumbani, hali ya familia hapa nyumbani si nzuri. Yani si nzuri, si nzuri. Nitaongea naye bibi anijuze ilikuwaje mpaka kufikia kwenye maisha kama haya ambayo anaishi sasa hivi. Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Bibi hali?
Salamu.
Unaitwa nani?
Amina Haji.
Una miaka mingapi?
Na miaka 78.
Miaka 78. Una watoto wangapi?
Na watoto nilikuwa na watoto 8, 4 wamekufa, wamebaki 4.
Wamebaki wanne. Na hapa sasa hivi unaishi na watoto wangapi?
Na wawili tu.
Watoto wawili wa kiume.
Wa kiume.
Na wengine wawili
Wako huko mitaani kwao, sijui wako wapi.
Hujui wako wapi? Una mawasiliano nao?
Sina mawasiliano nao. Yani si, kama huyo mwingine ni mkubwa, ni mzuri na akili yake, lakini na simu yote kakata.
Mwanao? Wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Wa kiume. Ana ambaye amewazidi umri watu wote?
Anawazidi huyu hapa. Yule pale ndio kaka yao mkubwa.
Ana miaka mingapi ukimkadiria huyo mtoto wako ambaye amekata mahusiano na wewe?
Kama miaka 30 au kwenda 40.
40. Sababu nini hasa ukiangalia wewe ambacho kilisababisha mpaka anakata mahusiano na wewe?
Sijui.
Hujui chochote. Haya bwana mama, hebu nimekukuta kwenye maisha kama haya. Wewe unajishughulisha na nini?
Na mboga mboga.
Uuzaji wa mboga mboga mtaani.
Ndio nimekukuta na ile beseni lako, si ndio?
Simeliona beseni.
Nimeliona. Ina maana asubuhi unaamka zako hapa saa ngapi?
Saa 11 au saa 12 ndio naenda.
Ambao una mboga mboga unachukua wapi?
Nachukua kule shule.
Shule. Ambao unaenda unatembeza mtaani. Ina maana kwa siku unalijaza ile beseni zima.
Kama kuna mboga, lakini siku hizi hamna mboga. Ukipata mafungu 10, mafungu 12 unauza. Sengine unapata 5,000 narudi kwa mguu.
Kama leo umepata mafungu mangapi?
15.
Mafungu 15. Lakini umeyauza, Mungu amekujalia umeyamaliza. Haya bwana, hebu nielezee maisha ambayo unaishi hapa nyumbani, kwa sababu nimekuta una maisha kidogo si mazuri.
Maisha ni kama haya mazuri, sio mazuri. Ndio hivyo changamoto hiyo.
Ilikuwaje kuwa na maisha kama haya sasa?
Ndio hivyo, nikipata baadaye hawa kunisaidia, mimi tena ndio nimekuwa kimwali kwa kuwasaidia wao.
Kwa hiyo tena nimekuwa kimwali wa kuwasaidia watu. Kivipi yani?
Yaani ndio mhangaiko, nsipoenda kule Mbuyuni mliko nikuta hawa hawali. Ukipata shilingi 2,000, 1,500 naachia, saa ingine 1,000 kabisa kanunue ni unga robo. Ndio hivyo.
Kwa maana hapa hakuna msaada wa aina yote zaidi yako wewe mwenyewe.
Hamna, hamna. Ni mimi mwenyewe, hamna.
Sasa watu, huyu mtoto wa nani?
Huyu mtoto wa mwanangu ndo aliyofariki mwezi wa 7.
Mtoto wa mwanao alifariki kisa nini?
Alikuwa anaumwa kifua.
Na akafariki.
Na akafariki.
Na baba yake
Babake hana baba. Alikuwa anahangaika mwenyewe tu.
hajulikani. Mama. Kwa ina maana hajulikana baba yake mpaka sasa. Sasa mimi
Tangu afe babake haja nani, hajakuja mpaka leo.
Na hii humu ndani mnaishi watu wangapi?
Watu wanne, mimi na wanangu na huyu hapa mjukuu, tunalala.
Nalala humo ndani watu wanne. Yaani ina maana wavulana wangapi?
Wawili.
Wavulana wawili na huyu hapo mjukuu wako
Na yule mwingine aliyokimbia, wote tunalala humo.
yule. Na ina maana wavulana sasa ni watatu.
Watatu.
Ina maana mnaishi watu watano kwenye hicho chumba kimoja, si ndio? Na wavulana na watoto wako wengine wakubwa, si ndio? Hii hali kama hii wewe ya kuishi na watoto wako hawa wote humu ndani, wewe unajisikiaje? Unaona watoto wako wakubwa, unaishi nao ndani, wewe ndo unaamka asubuhi unaenda kutafuta maisha. Wewe unajisikiaje?
Najisikia vibaya, sasa nitafanyaje? Najisikia vibaya, lakini sasa ule uwezo wenyewe hata wa kujenga kibanda sina. Haya, yani tunakaa tu sie kama hivi unavyoona.
Haya, hebu nielezee changamoto zako zote ambazo unazipitia kwenye maisha yako yote, nataka unielezee hapa.
Maisha yangu magumu sana. Mimi huko juu nimenunua kiwanja. Hiyo hizo mboga hizo nimenunua kiwanja. Hata kinanishinda hata kujenga. Hapa ni kwa watoto wale. Pale ni kwa watoto hao hapo. Hapa nimekaa kama mpangaji. Sasa nikaona kuna mtu anasema mimi nataka nikusaidie. Hapo nilipo nani hii nataka. Sasa tumeenda kanipimia, ananiambia hapa niongeze 200,000. Nikahangaika nikapata 100,000. Sasa hivi nimehangaika tena nimalizie 100,000.
Ni eneo kubwa.
Ni kieneo kidogo dogo tu siku hizi, hata ukipata kieneo kidogo dogo nashukuru.
Nataka unielezee maisha mnaoishi hapa nyumbani. Mnakulaje? Watoto wanaendaje shule?
Nyingine ndio tunalala na njaa. Wengine tunalala. Kama mimi nikikosa, kama siku hizi mbili zilikuwa mboga tabu, mvua zinanyesha kama hivyo mnavyoona hapo palikuwa flat kabisa. Lakini mvua imebomoa bomoa hapo.
Kuna maana kuna siku ambayo mnalala kabisa.
Tunalala kabisa.
Hampati hata chakula.
Hamna. Hamna. Kama leo mafungu 15 najua shilingi ngapi?
Shinga?
7,500.
Bado hujaweka hela yako ya mtaji wa kiasi.
Hapo 5,000 iweke pembeni.
Inabaki 2500.
Bakia shilingi 2,500 ndio naacha nyumbani. Hamna unga ndani wala hamna nini.
Maskini.
Kama unavyoona hivi.
Ukikaga sana kitu gani ambacho kinakujia kwenye akili yako unachokiwaza?
Nalia tu, nalia tu. Nalia.
Kwa mtu akulia sana.
Sasa nifanyeje? Sina mtu wa kusema niende nipe shilingi 2000 wapi? Kila mtu naye mambo yake magumu, utaweza uje kumwambia mpe mtu shilingi ngapi? Basi nakaa tu.
Pole sana bibi. Jamani mtazamaji wa DTV hapa nadhani mmemsikia bibi, japo kwenye maelezo haiko vizuri sana kujielezea, lakini hali ya uhalisia wa maisha humu ndani kama unaiona, hiki ni chumba ambacho wanakaa watu watano ambao watoto wa kiume watatu, na mjukuu wake huyu hapa wa kike na bibi mwenyewe anakuwa ni watu watano hapa. Lakini yote kwa yote ni kutokana na hali ngumu ya maisha ambayo wanapitia hapa nyumbani. Bibi yangu huyu anajishughulisha na uuzaji wa mboga ambao yeye akienda kuuza ndo watu wanaweza kula hapa nyumbani. Kuna wakati wanakosa kabisa hata hela matumizi, wanakosa kabisa hata hela ya kula, inapita siku nzima hawajala chochote. Bibi yangu huyu jamani anapitia changamoto nyingi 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 sana. Na leo nimekuja kuongea naye nijue historia ya maisha yake ilikuwaje mpaka amefikia hapa. Bibi, kwani mzaliwa wapi?
Mimi mzaliwa wa Tanga.
Tanga. Tanga sehemu gani?
Pita Wame.
Kupita Wame. Na hapa uliko mume wako yeye amefariki mwaka gani?
Amefariki mwaka 2000 na ngapi? 2006.
2006. Kabla ya kuja hapa ulikuwa unakaa
Nilikuwa nakaa Mbuyuni kule.
Mbuyuni. Ulikuwa umepanga na mume wako?
Nilipanga. Ndio huyo mwanangu akamwambia mimi nimeshapata kiwanja, nataka tumjengee nani mama yetu. Akampostia hela, yeye alikuwa Mwanza. Akampostia hela, ndio akanunua hivyo vibati na kuniwekea mwenyewe chumba chake ndio hicho hapo. Akasema mama, mimi nikirudi tena kuuza uza mboga aibu mtaani. Yeye alikuwa nani anachomelea. Basi na Mungu hakutaka akamchukua.
Akamchukua. Ina maana yeye alianzia kukutengenezea hapa. Kumaliza kutengeneza hapo yeye akasema atatengeneza pale.
Anatengeneza pale.
Sasa kutokana na nani hali ya nani ya maisha, naye Mungu akamchukua hajatimiza.
Akamchukua.
Maskini. Ni watoto wako wangapi ambao walikuwa wanakusaidia sana na wameshaondoka?
Yeye huyo marehemu na huyo hapo.
Huyu ale nyuma yetu alokaa hapo hapo ndo walikuwa ndo msaada.
Kwa mwenyewe akiendesha huko, hatuna kitu, shikeni 20,000, mimi mwenzenu sina kitu. Haya. Na Mungu ndio hivyo tena kamweka chini.
Mtihani juu ya mtihani. Ombi lako ni nini kwa watu wanakutazama hapa, hata pia na watu wa serikali?
Sielewi tena maana najua fimbo ya mbali haiui nyoka. Mpaka kwanza nashukuru kunipata mpaka dakika hii, nashukuru sana. Shukuru.
Ombi lako ni nini? Watu wakusaidie nini hasa?
Yaani mimi nataka kwenye kiwanja changu huko, halafu chakula sina, kama hivi tunakaa na njaa. Naomba nisaidie.
Haya, sawa mtazamaji wa DTV amemsikia bibi hapa anasema cha kwanza anahitaji msaada wa chakula, cha pili kama ikiwezekana kwenye kiwanja chake tumfanyie kitu chochote. Kwa hiyo yote kwa yote nawaachia nyinyi watazamaji wa DTV, nyie ndio mtaamua tufanye nini, kwa sababu mimi bila nyie mimi si kitu kwa huyu bibi. Kwa maana nyie ndio mtanifanya mimi kuweza kumrudishia nuru huyu bibi tena kwa ajili ya kuona na hawa ni wengine.
Kwanza ni huyu mtoto hapa nilipo, huyu mtoto hata ile nani uniform hana, kiatu hana, na mamake ndio kaondoka, ndio tulikuwa tuna nani tunasaidiana.
Kwa maana mtoto ndio umeachiwa wewe. Pole. Na ukimwangalia mtoto unakumbukaga mbali sana.
Sana sana. Hapo mtoto wenyewe shuleni anaendelea vizuri tu.
Lakini changamoto ndio hivyo vitu vya.
Changamoto ndio hiyo.
Pole sana. Ngoja taongea na huyu mtoto nijue naye changamoto gani ambazo zinamkabili akiwa shuleni. Habari yako?
Safi.
Namkia.
Kama naitwa Fatuma Mshindo
Unaitwa nani maraba? Fatuma Mshindo. Una miaka mingapi?
na miaka 11,
Unasoma darasa la ngapi?
la tano naingia la sita,
Unaingia darasa la sita. Mwaka wa ngapi shuleni?
nakuwaga wa nane wa saba.
Na shuleni unapendaga somo gani hasa?
Napenda hisabati, English, Kiswahili.
Unapataga ngapi ngapi?
Hizo napataga 40, 50.
Unatamani ukiwa mkubwa unatamani kuwa nani?
Natamani kuwa nesi.
Kwa nini nesi? Kwa nini unatamani kuwa nesi?
Napenda sana madaktari.
Unapenda madaktari. Kilichokufanya wapende madaktari nini?
Nimetokea tu kuwapenda.
Unatokea kuwapenda na unatamani kuifanya hiyo kazi. Basi unakaga chini na kumwomba Mwenyezi Mungu akubariki siku moja uwe kuwa na nesi.
Nakaga sana.
Wewe ni Muislamu?
Ndio.
Unaendaga msikitini? Unaswali? Hebu naomba unielezee maisha ambayo unaishi hapa. Nielezee yote, changamoto zote mnazoishi, unazokutana nazo wewe ukiwa shuleni, ukiwa hapa nyumbani, ni maisha gani ambayo unaishi?
Maisha magumu kidogo.
Kwa nini? Hebu nielezee ugumu wake upoje?
Kwa sababu siku nyingine tunakaa hatujakula chochote, hatuli chochote, siku nyingine bibi akirudi hana hela, tunalala hivyo hivyo.
Kwa ina maana kuna siku inapita ni hamli chochote. Kuna hata siku bibi akikosa hela na wanye mnalala pia na njaa.
Tunalala na njaa.
Na humu ndani mnaishi watu wangapi?
Watano.
Watu watano. Na maona unalala wapi?
Mimi nalala humo humo, lakini mimi nalala na bibi.
Unalala na bibi. Unalala chini, unalala?
Nalala kwenye godoro.
Na godoro. Wewe unajisikiaje kuona unaishi watu wote humu ndani?
Najisikia vibaya sana.
Unajisikia vibaya sana. Neno gani lipi ambalo unahitaji watu wakusupport?
Nataka
Wataka kusaidia nini?
wanisaidie bibi yangu ajenge kwenye kile kiwanja, ajenge ile nyumba ili tuende tukaishi kule.
Wewe ndio mkaishi kule. Wewe na bibi yako na ndugu zako wengine, si ndio?
Ndio.
Mradi mtenganishwe chumba, si ndio? Haya sawa, hamna shida. Tangia asubuhi leo umekula?
Leo ndio nimekula.
Umekula nini?
Wali.
Asubuhi. Jioni leo mnakula nini?
Sijajua.
Neno gani unapenda kumwambiaga sana bibi yako?
Napenda kumwambia ambapo anaenda kazini, Mungu ambariki, anapoenda huko apate riziki.
Mradi aje akupe na wewe, si ndio? Shule inafunguliwa, umejipanga?
Nimejipanga hiyo.
Na nini na nini ambacho sasa hivi mmenunua cha shule?
Hamna hata kitu nilichonunua.
Hata kimoja. Vyote vya zamani. Na shule unatakiwa uende nini na nini?
Madaftari, uniform, begi, viatu, soksi na juba pia.
Na juba pia. Na hapa na shule nini mbali?
Mbali.
Mbali.
Ni wapi unasomea?
Kinyerezi.
Kinyerezi kabisa kule.
Kule stendi.
Naona kule stendi. Na unaamka saa ngapi hapa?
Yaani pale stendi.
Naamka saa 11 na bibi.
Naamka saa 11 na bibi. Kwa maana ile bibi akienda kuuza mboga na unaondoka naye. Saa 11. Sasa unakuwa umewahi sana shuleni?
Nikifika kule nafika saa 12 nawahi namba.
Unawahi namba. Sasa upambane sasa kusoma. Unaona maisha mnaopitia na bibi yako, sawa? Upambane usome mradi uje kuokoa familia yako, sawa? Najua mama umempoteza, lakini aliyebakia sasa hivi ni bibi yako. Bibi yako ndo mama yako, huyu hapo si babako mkubwa?
Ni mjomba wangu.
Mjomba wako, si ndio? Basi na wewe ukae usome, upambane, uwe dokta, baadaye uje umsaidie mjomba, baadaye umsaidie pia na bibi, sawa?
Sawa.
Sawa? Haya, mtazamaji wa DTV, niko naongea na mtoto hapa. Kikubwa yote kwa yote nadhani mmemsikia maisha ambayo anapitia hapa nyumbani. Anaamka saa 11, bibi yake akienda kuuza mboga na yeye anaenda naye huko. Saa 11 anaongozana na bibi yake, na kikubwa hasa anapoondoka hapa huwa anamwombea dua bibi yake, anamwambia bibi, Mungu akubariki upate riziki, mradi tu uweze kupata pesa ambayo inaweza kutusaidia hapa nyumbani tukala vizuri. Kwa yote watazamaji wa DTV, huyu mtoto anafungua shule tarehe ngapi? Tarehe 8.
Tarehe 8 mwezi wa
Anafungua shule. Jamani, mtoto anafungua tarehe 8, hana chochote kitu. Na maana hapa tununue uniform, madaftari na vitu vingine, si ndio? Hivi uniform tutawahi kweli? Sitakushonesha zile. Gauni yako imeharibika?
Nini sketi? Haijaharibika.
Imeharibika kwa labda ni shati tu na madaftari, si ndio, na begi, si ndio? Haya, sawa. Kutoka wote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumewakuta hai tu, hakuna hata mmoja mwenye maradhi. Lakini kakaangu hapo nyuma kidogo naye anasumbuliwa na stroke. Kwa maana tutaongea naye, naye atuambie story yake ilikuwaje mpaka kufikia kwenye kuwa kwenye stroke. Lakini kabla tujaongea naye kaka huyu, sasa hivi tutaingia ndani ambapo bibi atatuonesha mazingira ambayo anaishi humo ndani. Hicho chumba ni kimoja, lakini wanakaa watu ambao wako watu watano. Kwa hiyo tunaomba jamani, tuanze hata harambee kumjengea bibi yetu vyumba hivi Viwili tu, tujenge vyumba viwili na sebule ambao vitakuwa gharama yake ni ndogo sana. Kama tukiamua tumtengenezea vyumba ambavyo kwenye hicho kiwa ambacho amesema kuna kaeneo ambapo tumekipata, tukiweza kumtengenezea kachumba haka, chumba kimoja sebule na chumba kimoja, na kwa vyumba viwili na sebule, itakuwa ni vizuri haswa, ambapo atakaa naye kwa amani, atakuwa anatoka zake kwake, anafanya zake biashara yake. Mungu anasaidia. Hata hivyo Mungu anampa riziki, anatoka na beseni lake saa 11 anaenda kuuza, basi anapata riziki, japo ni ndogo, haikizi hata kichochote, lakini ndio hiyo hiyo ambayo anabarikiwa mradi wapate kula tu. Lakini kuna wakati pia wanakosa pia hela ya kula. Bibi, kwa idhini yako tuingie ndani kidogo nioneshe mazingira ya ndani yalivyo. Mtazamaji wa DTV, sasa tunaingia ndani kuona mazingira yalivyo. Hiki chumba jamani, nimeambiwa ni chumba kimoja ambacho anaishi familia nzima kama unakiona. Tutaingia humu ndani, tutaangalia mazingira ya humu ndani jinsi yalivyo. Bibi, mtoto njoo. Mtazamaji wa DTV, kiingilia mazingira humu ndani. Hey. Mungu wangu. Unaona hali ya ndani ilivyo. Sasa mtoto, wewe unalala?
Nalala.
Unalala wewe na bibi. Ina maana unalala chini. Hamna kitanda. Mtazamaji wa DTV, mimi mtoto alivyoniambia analala, ina maana nikajua basi analala kwenye kitanda, kumbe ni godoro ambalo liko chini. Na hiki chumba ni kidogo. Unajua ni kidogo. Kwa huyu mtoto hapa ndo analala yeye na bibi yake. Na kaka zako analala wapi? Wale wa mjomba wako?
Analala kwenye kigodoro, mwingine analala chini kabisa, kuna mkeka ndio analala.
Hiki. Yaani huyu mgonjwa analala kwenye ile godoro. Kwenye ile godoro ile hapa, si ndio? Ambao hili hapa. Mtazamaji ukicheki hali ya godoro, ndo huyu kaka ambaye analala hapa ndani. Na hii ndo neti yake, si ndio? Na huyu mwingine
Na huyu mwingine analala
analala hapa
kwenye nani hii hapa.
kwenye huu mkeka. Kwa anatandika huu mkeka, analala chini. Na kulala hivyo na muda gani ndani?
Tangu tunani tuje tuhamie hapa.
Na muda gani mmehamia hapa?
Sasa ni mwaka wa 8.
Mwaka 8 ndio mnaishi maisha haya mpaka leo hii. Mungu wangu. Mtazamaji wa DTV, kama unaishi maisha mazuri, unakaa sehemu nzuri, unalala sehemu nzuri, hebu cheki Watanzania wenzako wanavyoishi hapa. Hata kama si Mtanzania, hebu cheki binadamu wenzako wanavyoishi hapa. Tunaomba tuwasaidie. Maisha yao ni magumu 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 sana. Angalia sehemu zao za kulala zenyewe ni shida. Mtazamaji wa DTV, tunaomba tusapoti kwa kitu chochote kile ambacho unaona ambacho unaweza kusupport. Ukiwa ni 1000, 2000, 3000, 4000, tusapoti kwa chochote kitu kile. Kwa mtazamaji wa DTV, tuendelee kusupport hii familia. Ukiwa ni 1000, 2000, 3000, tuma kwa namba ya simu inafika hapo chini. Tumie chochote kitu ambacho unaweza wewe, ambacho unajua hiki kitamsaidia bibi huyu aweze tu kuwa na maisha mengine ambayo anatakiwa kuishi binadamu wengine. Maisha anayoishi humu ndani jamani ni magumu magumu sana. Bibi, hizi nguo za nani hapa?
Hizo za kwangu, za kwangu nyingine.
Za nani? Za kwako hizi. Kwa ina maana nguo mnaweka hapa, si ndio? Hili hapa ndo godoro la yule kaka mkubwa, si ndio? Yule ambaye anaumwa, si ndio? Mwana hii ya nani hapa ndo nalala nyie wewe na huyo mjukuu wako wa kike, si ndio? Aisee, maisha mnapitia ni magumu sana. Mtazamaji, ukiangalia mazingira, cheki mazingira jinsi yalivyo hiki chumba. Ukiangalia huku nyuma hapa wameweka tu pazia. Hapa kote kupo wazi. Na ukiangalia hapa mbu nini kila kitu ndani kinaingia. Na unaona hata ineti kutolewa yenyewe haijatolewa, lakini ukicheki mazingira, cheki jinsi yalivyo. Ni mtihani, mtihani. Yote kwa yote jamani, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amekuwezesha wewe kukaa sehemu nzuri. Basi jitahidi na wewe kuwasaidia watu hawa waweze tu kukaa sehemu nzuri na vitu vingine viendelee. Ukiangalia huku kwenye hili pazia lingine, unaona mapazia yote, madirisha yote yako wazi, hana hata nyavu. Kusema ile nyavu hakuna, umeona? Hakuna hata nyavu. Na hiki chumba chenyewe ni kifupi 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 kabisa. Kwa hiyo jamani, mtazamaji wa DTV, tunaomba tuendelee kusupport hii familia. Bibi huyu anahitaji msaada, msaada wa hali ya juu. Kwa hiyo yote utakachokuwa nacho, chochote utakachokuwa nacho, itakuwa vyema sana kumsupport bibi huyu, anapitia changamoto nyingi sana. Haya bibi, tutoke nje sasa tukaongee na ule mtoto.